Hivi Mama Osamu, mguu huu nimekuja ni wako.
Karibu.
Hivi mnajisikia raha hivi sisi tunavyopata shida, tunavyoishi maisha haya, mnajisikia raha sana?
Kwa nini kwani?
Kwa nini mwanao hujui kinachoendelea? Mwanao hajakwambia?
Sasa hajaniambia kwanza, nyamaza mama nikusaidie. Ili swala nimelifanya mimi. Uje kumwambia eti Mama Osamu mguu wako. Sasa mguu wake Mama Osamu ndo alofanya hicho kitu. Lakini kitu kilichokuja hapa sijakijua ila nakihisi. Na hicho kitu hajakifanya mama ashirikiane chochote. Uje kumshirikisha kinahusiana na nini?
Kwanza mimi nisijisikie raha kwa nini? Mimi kama binadamu lazima nijisikie raha, nijisikie amani. Kama kawaida maisha yanaendelea. Sasa kwa nini mimi niwe na pressure? Nimefanya lipi nilichokifanya mimi?
Mwanao Osam alichokifanya sijakipenda kabisa. Usijue amemrubuni vipi mamangu, mara akauza nyumba, sasa hivi tunatapatapa, hatuna hata sehemu ya kukaa. Kweli Osam, mambo unaifanya kweli? Kwa mapenzi yote yale mamangu alikuwa anakuonyesha, leo kazi bure. Kumbe ulikuwa unataka nini yako ni kubwa kumdhulumu mamangu, si ndio Osam?
Kumbe mtenda akitenda aoni, ila akitendewa ndo anaona. Wewe ulimfanya nini Mama Juma?
Sasa usinifananishe mimi na Mama Juma. Hapo tunamzungumzia Mama Khadija. Masuala yangu mimi weka pendi. Naangalia masuala ya mama yangu. Mama Juma wewe nakuhusu nini?
Na ndio maana nakwambiaje, mimi nimelipiza kisasi kutumia watu, watu wamenitumia mimi kulipiza kisasi. Watu waliumia sana, wameteseka sana katika maisha. Mmewatesa, mara mwadhulumu hela zao, mara sijui mwadhulumu hotel, mmeuza nyumba Mama Juma kana tapatapa. Sasa Mama Juma kanitumia mimi. Na ninavyokuambia hapa nimechoka, sina hata mbuni. Hela zote anazimiliki Mama Juma.
Sikiliza Khadija nikwambie. Kwanza wewe Khadija, mapenzi ya babako na mamako utaingiliaje? Uwezi ujua makubaliano yao wenyewe walikubaliana mpaka mamako akamkabidhi hati. Umeona?
Na asichoshangaa mwenyewe kwa nini mama yako kashindwa kuja hapa, umekuja wewe?
Wewe
Washindwa kujiongeza. Tulia nyumbani, ugali ukushuki. Kama mnakaa huko mapolini, tulieni, mpigwe na miupepo ya minazi kwanza. Sio mnakuja kuja tu mnakurupuka.
Kwa sababu mimi hata unaoniambia mwenzako mwanangu, sijui hata kinachoendelea mjukuu wangu. Sijui chochote mambo ya mimi nyumba. Mamako naye anakuja kunishutumu mimi, wewe unakuja kunishutumu mimi, ni vitu ni mimi hata sivielewi. Unaona?
Yaani kitendo alichokifanya Osama hapana bwana. Mama Khadija hawezi kuja hapa kwa sababu anajua akija hapa mtoelewana, na ndio maana akanituma mimi nije kiustaarabu tu. Kwa nini ulifanya vile na kwa nini ulifikiria hatua, yani ulifikiria nini Osam kufanya vile jamani?
Sasa
Mbona unasikitisha sana ndugu yangu.
mama yako kakutuma wewe, kakuona wewe, yani wewe labda akili zako sio nzuri. Lakini mama yako mimi yule nimeuza nyumba kwa makubaliano. Mimi nilikuwa najua hati ilipo. Na mama yako mimi nilimuibia tu fuko la hela akanigandisha mkono. Hati kaniruhusu. Mpaka leo hajanifanya chochote, uone kama makubaliano.
Sasa ingekoma, sikiliza nikwambie, sio nishtuke.
Shtuka.
Ingekuwa makubaliano asingekuwa anasononeka kiasi kile. Wewe hivyo umemuona siku mbili hizi Mama Khadija?
Anasononeka kwa sababu yani labda alinipa ile kwa mapenzi afu akujua kama kitachokuja kumtokea nini.
Umemuona? Si.
Sasa ni mimi kwa kutoa wasiwasi, mimi nyumba nimeuza na hela Mama Juma sasa hivi ndo anatumia. Ule udoni dada wa mama yako sasa hivi umehamia kwa Mama Juma. Mama Juma ndo doni dada, chimami.
Na wewe Sam mwanangu, hela umempelekea mama Juma. Mama Juma inahusiana na nini? Maana hapa ndo niko sijui kinachoendelea ndo nasikia.
Ndio unajua mwanao za mwamu, haki ya Mungu ni kweli.
Inamhusu nini Mama Juma mwanangu? Si bora ungefanya mambo yako.
Uwe.
Kumbe ndo mambo uliyofanya mwanangu, kweli wewe una akili kweli wewe? Kwa hiyo kumbe wewe umemdhulumu Mama Khadija. Umeenda kuuza nyumba. Ukae chini mimi unaniambia mama hela nimeziweka sehemu. Kumbe hela umemkabidhi Mama Juma. Ai Mama Juma wewe kama nani yako au unaeje? Si bora ungefanya maendeleo yako mwanangu.
Bwana Mama Juma ana hela zake na mimi nina hela zangu, tumegawana pasi kwa pasi.
Mimi nashangaa unavyoniambia yeye. Nikajua hela zote nikasema basi wewe chizi.
So, usikubali tu kirahisi, usikubali kirahisi. Hawa labda kuna namna anataka kuhamisha majeshi, aanze kumtaka mama mkwe wangu mimi huyu. Mimi sinamjua mwanao.
Sasa mimi nikimtaka Mama Juma sinampata tu. Dakika zero. Sio mpaka nianze kumpa hela.
Sasa mimi nataka kujua hatima mamangu wapi?
Hatima mama yako ndo vile kuishi mapolini. Kama ajiongeze kuna kutafuta kazi viwandani, maisha yake yameisha. Hivi usawa huu jua lilivyokuwa kali, watu wanabeba mabeseni ya matunda. Watu wanahangaika wanauza vikaranga, wenyewe wanaita vifurushi. Mtu hadi anatia karanga, karoti pamoja na nazi anaita kifurushi. Kuna Vodacom, kuna Airtel, kuna Halotel. Mtu chakula na katunga majina ya mitandao. Nyinyi mmekaa tu eti hatima iko wapi? Subirieni hatima yenu iwafike.
Yaani leo Osam akusema maneno kama hayo kwa mapenzi yote hayo mnaonyeshana wewe na Mama Khadija kweli? Osam ulikuwa sio kumfanyia hivyo Mama Khadija wewe.
Afu mimi mama yako nilikuwa simpendi bwana.
Rudisha moyo bwana, inatakiwa
Nilikuwa simpendi kwa mchora tu.
He! Makubwa. He. Nilikuwa sijui, ndo leo nimefahamu. Kumbe mama alikuwa mpendi. Kwa hiyo ulikuwa Mama Osam.
Mama Osam, mwanao kauli zake hizi.
Mimi hapa nitasema nini unavyojua ndugu yangu? Mimi nitasema nini?
Mungu wangu we.
Na ndio maana mimi siku zote nasema mimi mapenzi yao mimi sijui jamani.
Hivi wewe subiri
Mbona mnanieleleza mwenzenu kila siku mnanifuata mimi? Mimi hakuna chochote ninachojua. Ndio kwanza ninakusikieni nyinyi.
subiri, biubwa nyamaza kwanza niongee nao.
Osam.
Hivi tu nikwambie wewe Khadija, hivi wewe kwa fikra zako mimi nitaweza nikampenda mama yako?
Yaani kumbe chui ambaye umejivisha mangozi sijui ya nguruwe sijui ya mdudu gani. Kumbe ulikuwa mpendi yule mama. Lakini mama Khadija kayataka. Nilimwambia mimi mama, ona sasa leo anazalilika kiasi hichi. Kumbe alikuwa hapendi hata kidogo. Jamani, mambo gani haya?
Siku hizi hakuna mapenzi, watu tunataka hela.
Mungu we. Nilikuwa siyajui haya mambo jamani.
Ndio hivyo ujue mapenzi yalikuwa zamani na mapenzi yapo India kwa kina Sherkani.
Mama Osam basi naomba msaidie hata mama yangu basi. Basi naomba hata tuje tukae hata kwenu sasa, mamangu aje kukaa kwenu. Maana hali ishakuwa mbaya jamani wenzenu. Kula hata hatujulikani.
Mama,
Kuishi kwetu kulala kwa bora. Mimi sasa hivi nimepata stara, kuna mtu anastiri nyumbani kwake nalala. Mamangu bado analala msituni jamani. Mnamtakia maisha gani mama yangu?
hivi kweli
Mama Osam wewe mtu mzima mwenzio yule jamani.
wewe umestiriwa, unapata usingizi, unalala mamako kwa mapolini, una mapenzi na
Mungu we.
Jamani.
mama yako. Alafu mama kama unataka umwete Khadija, hiyo inakuwa kama vita ya Urusi na wale wakina nani.
Mimi siwezi kukubali swala hilo kwa sababu akaba huyu anayarudia maneno yeye mwenyewe alikuja aliongea habari hizo. Lakini mimi kumkaribisha kwangu siwezi kabisa, asije na mimi akanigeuka bure. Aka naogopa mimi mambo hayo. Kwanza mimi ndo kama ninavyoongea, mambo yenu mimi hayanihusu.
Kwanza Khadija ndo ni dada, akitoka tu ataweza akapata mfadhili akamstiri.
Na yote mimi mkubwa mwenzangu nilikuwa namwambia wewe unataka ndoa, mamako ndoa ndo ilomponza. Unataka ndoa mpaka unakabidhisha hati. Hiyo ndoa ushaipata tayari. Fanya hivyo ushaolewa, mwanamume uko naye ndani. Lakini mwanamume hujakuwepo naye ndani. Bado unafanya mambo ambayo hayana maana. Mimi kwangu naona utamkabidhishaje mtu kitu chako wakati vitu bado na ndoa? Mimi ninavyosema ndoa anaiforce ndoa kwa huyu mtoto.
Na ndio maana nikasema wewe unajua mwanzo limefika hapo unasema wewe hujui.
Umeona?
Uliyajua haya mambo yote na alivyofanya hivyo mamangu, ulijaribu hata kuniita basi? Ulijaribu kuniita bana, Khadija njoo mamako anachokifanya hivi na hivi na ulijaribu kuniita
Mimi nikuita, mimi
Wewe mama yako
kibinadamu.
nimekuja kusikia hapa hapa kama ulivyokuja
nyamaza nyamaza.
Jamani.
wewe.
Wewe ulivyosema mimi nataka kuoa, si uliniita mimi ukanishawishi. Wewe mama yako kwa nini asikuite na yeye akakushawishi mimi nataka kuolewa, mbona mwanangu tufanye hivi tufanye hivi. Kila mtu anasema na msalaba wake. Kama mama yako hajakwambia alikuwa hataki ujue, ndio ujue. Kama mama yako hajakushawishi kama mimi nataka kumuoa, hajakushauri kipindi nipati, wewe anakushauri leo nyumba ishauzwa. Fanya mambo yako.
Huu mtihani sasa. Yaani huu mtihani mzito sana, sijui hata nifanyeje mimi. Hebu basi jikuene tena huruma mama Osamu, hata dakika mbili tu. Yule mama atatumuite basi tukane kikao tujue tunafanya tunapata vipi zile hela. Osamu umezitumia?
Yaani ninakwambia heshima kitambaa, heshima KB hapo.
Aha, ndio maana Juma alisema umejaza mimama. Umeona mwanao? Mwanao amejaza mimama baa imemzunguka, yeye yupo katikati. Yaani amekuwa don kaka ni yeye. Sasa maisha gani haya? Umemtapeli mamangu mimi ili ukale hata na wanawake wengine kweli? Kumbuka fadhila, kumbuka huruma. Mama Khadija jinsi gani alivyokuwa anakupenda wewe. Kumbuka basi hata chembe kidogo ya upendo mama wangu. Hey, jamani.
Unakumbuka mama yako alinipindishaga mdomo hivi? Unakumbuka kama alivyonipindishaga mdomo hivi? Kwa yale mabaya yote umeyasahau yale. Wewe unakumbuka, kumbuka wema, kumbuka wema. Hapa hamna wema, hamna joketi. Mama yako kashapigwa. Yaani nimemtapeli kindaki, lakini najidhamini nimemtapeli. Afanye chochote. Sasa angejua kama yeye anategemea uchawi, mimi sasa nimeuza nyumba na uchawi wake uliokuwepo ndani. Yaani tilipu hii nimemkomesha.
Wewe sasa kuna kitu unakitaka.
Na mwana kutafuta mwana kulipata.
Na utalipata.
Hilo ndo nalisubiria, hilo ndo nalisubiria.
Wewe ndo unalipata. Yaani wewe ndo unalipata.
Hilo ndo nalisubiria.
Kabisa nikwambie. Yaani ulikuwa unachezea.
Khadija, sikiliza nikwambie. Wewe mamako ulivyokaa naye kwanza mimi. Alikwambiaje? Kikwambia yani kwa kuambia vipi? Yani walichopanga na huyu kitu gani mpaka akatoa wewe akakwambiaje? Maana wewe unaweza ukapiga kelele hapa zisizokuwa na maana. Unaona? Mama yako huwezi jua malengo yao kitu gani. Kwa sababu mamako hajapaniki sana, yuko kawaida.
Na mimi ninachomwona mnafiki mimi mama yake nimetoka kukutana naye saa 7 huu wa leo.
Kuna nini hapo?
Saa 7 hii nimetoka kule kule mapolini, mama yako hajavaa kijola na mtandio leo.
Kavaa.
Nimetoka kukutana naye sasa wewe anakuchota akili.
Na ndio maana nakwambiaje, unaweza ukakaa hapa unapiga mikelele ya bure. Unaona?
Yaani unajua Mama Khadija hataki kuonekana mpumbavu kwa mwanae.
Na mimi ndo maana alivyo
Kwa ndo maana akija Osamu anajilalamisha, mfuate Osamu. Mimi nikikutana na Mama Khadija tunaongea fresh, tunaelewana.
na yule katika akili yako ya mamako ataenda uzalamuni, atauza mashamba, ataenda kupanga chumba, atamwita huyo Osamu atakaa naye. Kwa sababu yule mtu mzima, mimi ninavyoona mtu mzima, kwa nini unang'ang'ania vitoto vidogo?
Kama ndo hivyo mnaonana. Kwa hiyo mimi kumbe mama ananinua mimi kisogo, si ndo maana yake? Ni wenyewe mkionana mnaongea vizuri, basi ili swala atakuja kulibeba mwenyewe. Atakuja kulibeba mwenyewe kama ndo hivyo.
Bora ulivyoamua wewe basi.
Sikiliza hilo swala mimi halinihusu, wewe halikuhusu. Mapenzi yao alivyoanzana, wewe ulikuwa unajua, mimi sijui. Wewe ulikuwa unajua mwenzangu?
Mapenzi ya nani?
Huyu na mamako.
Sasa jamani, mama Osamu leo unajizima data kivipi? Ina maana wewe hujui kama mama Khadija yuko na huyu? Hujui miaka yote kweli?
Sikiliza, kujua mimi najua walivyoanza hivyo wanatongozana, wewe ulijua, si umekuja kujua washakubaliana kila kitu. Ndio umekuja kujua.
Tena huyu ndo alikuwa mnafiki. Oh, mimi namuona eti anatoka ndani, namuuliza mama kafungua tusheni. Sasa siku hizi mama yako amefungua kanisa. Waumini tunajazana.
Sasa mimi hapa sijui, sina la kumsaidia mamako, adili na huyu mwanamume wake. Mimi mtanishitumu tu bure mara hivi mara hivi, lakini mimi hamna hata ninachokijua.
Kwa hiyo jamani.
Tena na mimi nakutetea.
Hata hela zenyewe sijui ziko wapi.
Hata 50 ujana.
Ninavyokuambia.
Kwa hiyo wewe unapoonana naye yeye mnaongea nini?
Na nani?
Na huyu mama Khadija mnaongea kitu gani?
Mimi analalamika tu, ananitupia lawama mimi jamani.
Mama yako si
Nataka namuuliza huyu mwene mwanamke wake, wakionana wanaongea vitu gani? Hii na mimi nikitoka hapa nikamchambe kwa sababu ananipotezea muda wangu, ananipotezea, nimeacha kufanya kazi na msikilizaji, nenda nenda, nimekuja mpaka hapa. Kumbe ananiletea mimi unafiki, anakuja kimya kimya kwa sababu wanakutana mapolini sio wapi kwa kuniteka mimi akili. Sasa asinifanye mimi sobogezi. Mimi nikitoka hapa naenda kumchamba. Imeisha, ila nikitoka hapa naenda kumchamba. Aya, mkionana anaongea nini?
Kwa hiyo ndo umeamua kuuza nyumba yangu. Hicho nifanyia sio vizuri, naambia bahati mbaya. Basi kama ndo hivyo, mimi sasa hivi nimeanza kuswali, nimemrudia Mungu.
Ha?
Yote uliyofanya mimi nimeshakusamehe, mama yako kanisamehe.
Sasa sikiliza bwana.
Lakini wewe unaongea.
Mimi hapa naona kama napoteza muda. Mimi acha nienda nikaonana na wewe bi mkubwa. Nikampe makavu yake asinisumbue.
Aya, karibu tena.
Haya mapenzi ya wawili achana nayo we mtoto.
Lazima niende nikamchane ukweli, kwa nini ananisumbua?
Haya.
Aya, karibu tena.
Mimi naondoka, ila ngoja niende kwanza nikamchana wewe mwanamke wako, alafu kitaeleweka baadaye.
Karibu tena.
Usije ukaanguka mjukuu wangu.
Ina maana Khadija huoni kama wao wamekuhamisha, umeuziwa nyumba yenu, wanakuambia nini na wewe unakubali. Wewe huoni kama nyumba yenu imeuzwa?
Naona kama nyumba
Na wakishakudanganya kwamba ukamvai mama yako na wewe unahama kweli kwenye baadaye udai nyumba yako hapo au sema kurudishia hata hela kidogo.
Kwani hapa tunaficha? Ni hapa tunamwambia ukweli, nyumba kweli mimi nimeuza na hela. Yaani kama katika milioni 25 tulizouza sasa hivi sisi zimebaki milioni 10, kwa hiyo zimetuteketea milioni ngapi?
Alete hata hizo. Na wewe Khadija itakudai hata hizo.
Nilete. We mtangazaji unacheza
Khadija, kwa nini unakuwa mzembe wewe unafikiria tu mama yako?
kwa sababu mama mimi naona kama anataka kunizunguka.
Kama hao wanakudanganya.
Kwani sio kama anakudanganya.
Hapo kweli. Hapo sawa.
Sija mama yako nguo nilizokuambia mama yako leo kavaa hajavaa.
Hapo nimeelewa. Hapo mnanipangilia. Anaweza akavaa sawa lakini hajakutana na wewe. Labda mmepishana tu njia.
Huyo mtangazaji ndo mnafiki, ndo kaja kunifuata nyumbani nikakutana na mama Khadija.
Na Khadija akasema anataka nyumba yake, atamtumia hata mwanae. Amesema atakutuma wewe Khadija uende kudai nyumba.
Sasa tufanye hivi, malumbano, makelele kama hivi tumejaza watu, haina faida yoyote. Osa, mimi ninachokuomba. Imbaki shilingi ngapi?
Milioni 10.
Yaani hela zilizobaki yani usizihesabie kwa sababu hazikuhusu. Yaani zile hela milioni 5 mama Juma, milioni 5 mimi. We.
Yaani wewe Khadija anakuambia hazikuhusu hela na wewe una fly tu. Wewe
Sio na furaha, inamtafakari muda huo. Unajua ukitaka kumchinja ng'ombe umlie timing. Sijui umenielewa? Sio muda huo tu umemlaza na kuanza kumkata. Matokeo yake anakurudia wewe.
hazikuhusu hela zenu.
Sijui umenielewa? Na kwa hiyo hapa namtafakari kwa muda, namtafakuri. Umesema azifanyaje?
Kazi wahusu.
Kivipi yani na kati nyumba yetu sisi afu si azitusu kivipi yani?
Sasa nyumba yenu nyinyi kwa nini uze mimi?
Hapo ndo nieleweshe.
Nyumba ile sio ya kwenu, nyumba ile mimi nilivyoingia tu pale siku ya kwanza nikaambiwa unaona Osamu, mjengo wako wote huu, mjengo huu ni wa kwako.
Wewe sanga mipaka kaijuaje mipaka?
Mjengo huu wote ni wa kwako. Na hati hii hapa hivi na hivi, na usichokijua mama yako ile hati alienda kubadilisha jina kaniweka mimi Osamu baada ya jina la baba yako.
Si kweli. Yaani hapo si kweli kabisa. Yaani tukusema kabadilisha si kweli. Yaani si kweli. Ninapokuambia si kweli kabisa.
Sasa kama siku
Hajawahi kubadilisha hiyo hati. Wewe umemuibia.
Sio kawaida, wewe umemuibia. Mama Khadija anavyofichaga vitu vyake, wewe umeiba. Yaani wewe umeiba. Mimi nataka hicho kiasi kilichobaki nikamtafutia hata sehemu, hata akapange. Tumlipe hata kodi ya mwaka na aendelee kukaa yule mama watu anateseka.
Yaani ule mama ni kwa tilipu hii kwanza ule mama Juma alivyoniambia, yaani ateseke sana.
Nipe hiyo hela.
Yaani ule mama hapangiwi kokote. Yaani mpolini ndo maisha yake. Niwe kashako. Kwa siku hizi unajua tunaliita nyani. Nyani la msitu.
Ah! Yaani Osam. Yaani mama yangu unamuita nyani wewe?
Sio mimi, majirani huko lote umeliona nyani la msitu huko bondeni.
Yaani Osam. Kauli zako hizo tengua, umenielewa? Mamangu nyani wewe Osam, nitakupiga ngumi waje baba yangu mimi wewe.
Sasa mimi
Baba yako jamani.
Anazingua sasa baba gani anazingua kiasi? Ingekuwa babangu angemsaliti mamangu kiasi kikubwa kiasi hicho.
Sikiliza, wewe unasema huyu kamuibia mamako.
Ah.
Huyu ndani kwa mamako ndio anapajua, lakini hawezi akajua vitu vyake vya siri alikoviweka. Kwa mamako akatoa vitu
nani
Ah,
mwenyewe kamuonga huyu. Yaani mamako anapenda kuonga.
huyu mpekepeke. Huyu mpekepeke huyu. Alipekua pekua haya mpaka kayapata.
na baada nilivyopata mela akanifanya nini?
Sasa zile sio hela, zile zilikuwa mambo yake, mambo ya matunguli ya uchawi, itaacha kukugandia.
Bwana mamako tapeli na tapeli, yani tapeli katapeliwa mwaka huu. Yaani Mungu anakuambiaje malipo hapa hapa duniani, tukifika huko hataki mambo ya kupata tabu.
Sasa sikiliza, yani mimi hapa nitakuja kwa awamu nyingine, hiyo hela utatoa.
Tuombe Mungu.
Utatoa, sio uombe Mungu.
Nitakufikiria sio nitatoa.
Utaitoa, yani kwa njia yoyote utaitoa Osam. Yeye sali kupitisha mdomo, mimi nitajua cha kufanyia wewe.
Jipe moyo.